Sina ho, sina he.
Naona ndo umekuja kuchukua ile hela.
Ndio kaka, lakini mambo yameenda ambapo sisi hatukutarajia kabisa. Huwezi amini, mpaka muda huu tunavyozungumza sasa, nimepokea ugeni kutoka kwa mwanamke wangu.
Una maana gani?
Ni wadogo zake wamekuja likizo kututembelea, na mimi kwa hali nilionayo nikabidi niwaeleze ukweli, na nikataka kufahamu walikotoka, mke wangu yupo. Cha ajabu hata huku nilikuwa najipa matumaini kumbe atakuwepo, sivyo nilivyofikiria kakaangu. Mke wangu nyumbani kwao hayupo.
Umewauliza vizuri, asije kawa pengine wametumwa kufanya upelelezi, pengine dadao yupo. Wamekuja kwa kiki, pengine kuna nini kinachoendelea kwao.
Kaka, hapana, sidhani kama wanaweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu wale ni watoto sana na ni wadogo zake, na sina matani nao kihivyo. Nimejaribu kuwauliza zaidi ya mara moja, nimejaribu kusisitiza, lakini jibu lao ni moja tu, dada yao hayupo nyumbani kwao. Nazidi kuchanganyikiwa.
Ile hela tulisema itakuwa Mwashi ndo alipewa ile hela. Sasa mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Mimi nahisi kabisa kama hayupo kwao, hayupo kwa marafiki zake, nina 80% kwamba Mwashi wametoroka na mke wako.
Kweli nimeamini rafiki yangu, kikulacho kinguoni mwako. Mwashi na kufanya vitu kama hivi anavyonifanyia sasa hivi.
Kaka, hawa ndo wanadamu. Hawa ndo wanadamu kaka.
Ila sawa, ye kaamua, yes kalianzisha, mimi nitamaliza. Nitamtafuta popote alipo, kona zote za dunia nitamtafuta, na laiti kama nikimpata, ama zangu ama zake.
Kaka, uko nafika mbali. Sikiliza nikueleze kitu cha msingi ukishike sana. Kwenye ulimwengu wa mapenzi, hususa vijana wa age tulionayo, wengi wao tunakopa sana maadili ya wazazi wetu. Zamani wazazi wetu walikuwa wanaenda mahali kuoa baada ya mzazi wako kupointi familia ambayo inafaa kuoa au kuolewa nayo. Lakini asilimia kubwa ya sisi vijana sasa hivi tunaoa wanawake kutoka kwenye internet.
Lakini kaka, unavyosema hivyo, wanawake tunawatolea mtandaoni. Huyo kwangu nimemtoa kijijini kabisa. Eh? Wewe uogopi brother?
Hilo ni balaa sasa.
Yes, hello, habari yako?
Salama.
Samani, hii namba tumeikuta kwenye mwili wa mtu mmoja hivi
Nani?
na sijaweza kupata jina lake, lakini namba hii ilikuwa ndio imempigia mara ya mwisho, kwa hiyo na sisi tukaona tumpigie mwenye namba hii kwenye namba hii. Kwa hiyo mwenye hii namba amepata ajali mbaya sana, amegongwa na gari, amekufa hapo hapo. Kwa hiyo yes, amepata ajali, amegongwa na gari.
Ajali?
Kwa bahati mbaya pia ilikuwa bahati yake, amefariki hapo hapo. Kwa kama wewe ni ndugu yake, sijui ni nani yake, labda sasa ufanye utaratibu wa kuja kufuatilia hapa Amana hospitali ili uweze kupata utaratibu wa kupata mwili wa huyo mtu. Pole sana.
Inaonekana mtu kama hana akili, amepoteza network. Oh. Mala hiki mala kile, kazi hazifanyiki, mala huku mala kule, mbona heleweki?
Kuna shida gani Chris?
Kaka njoo.
Angel kafanyaje?
Alivyokuwa anakuja amepata ajali.
Ajali?
Ndiyo, ajali ya gari, na bahati mbaya amekufa hapo hapo kaka.
Wewe, hebu naomba tusitaniane.
Sikutanii kaka.
Naomba utani mwingine acha kabisa. Wewe hizo taarifa umepata wapi?
Kapiga mtu kwenye namba ya Angel ndo kanipa hizo taarifa, ni mtu wa kiume.
Bahati,
Poteza mimi ho,
Bahati,
najikuta sina tena,
Bahati,
sina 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 sina
Bahati,
sina oh, sina he.
Nipende kuwashukuru ndugu zanguni kwa sapoti yenu mpaka muda huu tuko wote. Najua inaumiza sana, inatumiza sana, lakini hatuna budi kwa sababu ndivyo ilivyotokea. Unajua ni mapenzi ndio yanasumbua, mapenzi ndio yanayotesa kwa wakati huu. Tulia. Lakini naomba nipende kuzungumza kitu kimoja. Kwa wakati huu sitoweza mimi kwenda msibani, itanibidi nibaki na mgonjwa niweze kumhudumia, lakini pia hata mgonjwa hatuweza kwenda hospitali. Atakaa hapa kwa ajili ya uangalizi wetu mpaka atakuwa sawa tu, Mungu atamsaidia. Ila yote na yote itabidi tuchaguane hapa baadhi, tuende tukawakilishe pale msibani, kwa sababu yule binti alikuwa anakuja hapa nyumbani kwetu, hivyo ndio ajali imetokea. Hatuwezi kusema ni mipango ya Mungu, imetokea, iko hivyo. Na msiba ni kama hivyo tunavyofahamu, inauma, inauma sana, kwa sababu ni kitendo ambacho hakikutarajiwa kabisa kufanyika au kutokea kwenye hili jambo. Waungwana, Chris, itabidi uelekee msibani ukatuwakilishe.
Sawa.
Na wewe pale nani?
Kato hapo.
Kato.
Yeah.
Basi Kato, naomba nipende na wewe ukatuwakilishe pia msibani.
Haina noma kamkubwa.
Itakuwa vizuri sana, lakini pia nani Yoyo? Basi itakuwa vizuri.
Basi sawa.
Kiukweli hili jambo limetokea ghafla sana na linaumiza sana kwa sababu limemkuta rafiki yangu. Lakini kuhusu huyo msijali, kuna rafiki yangu ni mwanasaikolojia, nitampeleka alafu jambo litakuwa sawa.
Chris, basi nyinyi mnaweza mkaanza safari. Kwa chini.
Ah, ndugu yangu, wewe mwenyewe kama ulivyonikuta umeniacha kwenye ratiba ngumu. Nilikuwa na ratiba ngumu kishenzi, na hii ni usiku.
Najua rafiki yangu wewe. Kama nilivyokuambia toka awali, yule mgonjwa ni rafiki yangu na kwao ni hapa.
Oh, kumbe tumeshafika tayari.
Ya, na toka anze kuugua sina taarifa kamili, maana taarifa nayo kaka yake. Kwa mimi nadhani twende.
Sasa kaka, haya mambo tungefanya kesho. Saa hizi usiku mnene ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli.
Kaka, fanya kwa ajili yangu, usifanye kwa ajili yake.
Kwa hiyo umesema kaka yake yupo ndani.
Yupo.
Basi tukamwone.
Lakini bado sina bahati, bahati yangu. Lompenda ameniacha, nimempa moyo akauficha.
Kibangula aliniambia kwamba yeye hana taarifa sahihi juu ya tatizo lilomkuta huyu bwana isipokuwa wewe.
Sahihi kabisa.
Bahati yangu.
Huyu ni mdogo wangu.
Okay.
Na ni mdogo wangu haswa. Na unapomuona hapa, yani amepata fadhali tu. Ndio maana ametulia hivi. Lakini ilikuwa ni balaa sana. Hali yake sio nzuri kiukweli.
Labda ungeniambia ni kipi hasa kilichomfanya awe hivi?
Nadhani ni mapenzi.
Mapenzi.
Huyu bwana alikuwa katika mahusiano na binti mmoja hivi alikuwa akiitwa Gift. Alimpenda sana. Naweza kusema kwamba sijui ni mipango ya Mungu au si bahati. Yaani huenda ilikuwa ni bahati mbaya au bahati nzuri pia, vyote inawezekana kwa sababu hatuwezi jua kilichokuwa kimepangika kwa Mwenyezi Mungu ni nini. Yule binti aliweza kusafiri akaondoka akaenda Ulaya na kumfanya mdogo wangu kubaki mpweke, mnyonge, mwenye maumivu makali sana. Baada ya hapo hazikuweza kupita siku nyingi, mdogo wangu akawa ameweza kufanikiwa kupata binti mwingine. Wameanza mahusiano yao vizuri, wamekuja wamependana zaidi, ikawa typical deep love ya kweli kweli zaidi.
Okay.
Mahusiano yamekolea, yamenyoka vizuri. Yule binti anafunga safari kwa ajili ya kuja nyumbani ili tuweze kumfahamu na maisha mengine yaendelee. Imetokea akaweza kupata ajali na kutoweka kabisa duniani, akawa amefariki yule binti.
Nimekuelewa vizuri. Na mimi nikuahidi kwamba atakuwa sawa. Tatizo kama ile alilonalo, nimetoka kumtibu kijana mmoja hivi. Yeye naye alikutana na changamoto kama hii. Sasa yeye ilikuwa kubwa zaidi. Ilikuwa inafika hatua kujua inasababishwa na mawazo. Kitendo cha yeye kukaa akatulia akaanza kukumbuka matukio ya nyuma yanamfanya kichwa chake kabisa kiwake moto, kichanganyikiwe. Inafika sehemu anaweza akawa kama chizi, anatoka hata mbio.
Yaani hivyo hivyo unavyozungumza ndivyo hata huyu alivyo, hivyo hivyo. Na unavyoona hapa, yani ni vile tu umemkuta amepumzika. Yaani huyu tulikuwa tumemfunga kamba na watu ambao walikuwa wakimzuia ni watu zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka watano. Yaani hapa ametulia tu. Yaani ametulia tu mheshimiwa.
Kwa hiyo hayo matukio yaliyomkumba yalikuja, yali take time au yalikuja kwa mkupuo?
Haya matukio yamekuja kwa mkupuo. Yaani ni kama wiki. Yaani zimepishana wiki tu. Haya mambo ndio yamekuja yametokea hivi.
Okay. Nimeelewa. Tatizo lake sio kubwa sana, linasolvika. Na nadhani for the first time anapata taarifa, kama sikosei, nafikiri ndio shida ilipoanzia.
Of course.
Kwa hiyo nafikiri ni changamoto ni mapokeo, moyo wake kushindwa kuhimili matukio aliyokutana nayo, kwa sababu alikutana na tukio la kwanza likamuumiza, akawa na msongo wa mawazo, akadabo tena tukio lingine papo hapo. Kwa hiyo moyo wake umeshindwa kuvumilia, ubongo umeshindwa kuvumilia, si unanielewa vizuri. Kwa hiyo taarifa aliyokutana nayo alivyoitafsiri ikaleta mlipuko. Sasa kwa sababu sasa hivi amepumzika, tumwache, ila kuanzia kesho asubuhi na mapema nitafika hapa na nitamsaidia, usijali, kwa sababu Kibangule mimi ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo aliponifuata, though nilikuwa na mambo mengine ya kufanya na ratiba ngumu sana, akaniomba na nini, Tukazungumza, akaniomba nimsaidie. Kwa hiyo na mimi nitamsaidia kwa moyo mmoja, roho moja, kiroho safi, na atakuwa sawa. Kwa hiyo mwache apumzike, asubuhi na mapema tutalianza kuchakata na kusolve hili jambo, atakuwa sawa. Niamini.
Yani chuki migongano mpaka familia inaingia kati.
Asante, nashukuru sana kaka.
Chikira,
Ndio.
vipi sasa hivi unajisikiaje ndugu yangu?
Sasa kwa kweli namshukuru Mungu. Najisikia vizuri, sio kama mwanzo.
Sawa.
Nashukuru kwa sababu ya jitihada zako, nguvu yako, mchango wako ni mkubwa. Kwa sababu nadhani kabisa isingelikuwa ni wewe nisingelifika hapa nilipo.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Nilichokifanya mimi kwako ni sehemu ya majukumu yangu, kwa sababu ndo kazi ambayo niliichagua nayoipenda. Nimeamua kuichagua hii kazi kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanakutana na changamoto kama za kwako ama hata kuzidi wewe. Kwa hiyo usijali kabisa, uwe na amani. Na labda nikwambie kitu kimoja Chikira. Unajua katika hii dunia kitu cha thamani na cha pekee sana ni uhai na pumzi. Unanipata uzuri eh? Ukishakuwa na uhai, ukawa na pumzi unapumua vizuri, ukawa na afya njema na akili timamu, hivyo vitu vinakufanya uitwe mtu na wa thamani katika hii dunia. Hivi vitu vingine huja na kuondoka. Kwa mfano, pesa zitakuja na zitaondoka. Mpenzi atakuja na ataondoka. Mapenzi yatakuja, atapita, ataondoka. Lakini kama Mungu amekubakizia uhai, afya na akili, hivyo vithamini sana, kwa sababu ukiwa na uhai unaweza kutafuta pesa, unaweza kutafuta mpenzi, unaweza kutafuta furaha. Ukiwa na akili pia unaweza uka maintain kila kitu kikaa sawa. Kwa hiyo kuna wakati unapoona umefika mwisho, kwa mfano unauona moyo wako umechoka, una uwezo wa kuanza upya na kusema ndio nimechoka, lakini sijamalizika kabisa. Ndio nimevunjika, lakini sio vipande mpaka mwisho. Ndio nimekufa moyoni na kwenye nafsi, lakini bado mwili unapumua na una nguvu. Ni wakati wa wewe kuamka upya na kuanza upya, maisha yaweze kwenda. Unaipata vizuri eh? Kwa mfano, ulimpenda binti anaitwa nani?
Chief.
Gift. Gift ulimpenda sana. Nadhani naye alikuja kwa kupenda, sivyo? Lakini kwa bahati mbaya amechukuliwa na mtu mwingine, wamependana. Sasa wale kwa sababu mpaka waliamua kuondoka nje ya nchi, it means walipendana na wakaendana, ila ninyi mlipendana hamkuendana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na mtu mkapendana vizuri, ila hamjaendana, hamwezi kudumu kama hamjaendana. Kwa hiyo yawezekana hakuwa fungu lako, ndio maana hauko naye. Kuna binti mwingine huyu, so sad, anaitwa Angel, marehemu Angel. Kwa taarifa nilizonazo alikupenda, akakuthamini, akajitoa mpaka kuja kukueleza hisia zake. Lakini kwa bahati mbaya, wakati wewe unaamua kumpenda, ila Mungu kampenda zaidi. Sasa sisi ni akina nani Mungu ampende mtu zaidi, sisi tubishane na Mungu? Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kumwombea Angel huko alipo apumzike salama, kwa sababu amekufa akiwa anakupenda, amekufa ukiwa unampenda. Lakini hiyo ni Mungu, ujue Mungu ana makusudi yake. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye magumu, kwenye majaribu ambayo sio kwamba huwezi kuyamudu, hapana. Mungu anakupitisha kwenye jaribu ambalo wewe unaweza kulimudu. Mungu hawezi kumpitisha kwa mtu kwenye majaribu ambayo hawezi kuyapita na kuyamudu, hapana. Ndio maana wewe ulikuwa na hali ngumu, ulikuwa nusu kichaa, ila sasa hivi unapumua, tunazungumza vizuri na umerelax. Ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana Mungu pia alikuwa ananitumia mimi kukuokoa wewe. Unanielewa kaka? Kwa hiyo mimi nikutie moyo. Jipende, jithamini, jijali. Ukishajipenda, ukajithamini, ukajijali, wewe thamani yako itakuwa kubwa sana. Sasa hapo ndipo watu watakapokupenda ukijipenda, ndipo watu watakuthamini ukijithamini.
Ndipo watu watakapokujali ukijijali. Lakini ukijikatia tamaa, watu wanakuona nonsense. Kwa hiyo jione wewe ni wa thamani, sema wewe ni wa thamani. Yes. Na tabasamu litakuwa lidumu. Amka, simama, piga kazi. Sio, umenielewa vizuri? Jipende, jithamini. Utafika mbali, utafanikiwa.
Mimi nipende tu kuambia asante kwa sababu ya jitihada zako, nguvu zako, lakini uliona uache mambo yako mengi ili uje basi sisi uitafute furaha ambayo ilikwisha kupotea. Ninaamini sina cha kukulipa zaidi, nitaomba tu Mungu akupe maisha marefu sana, sababu naamini Mungu amewaleta wana psychology kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya watu wengine ambao wanakutana na adha mbalimbali. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimefaidika na wewe. Asante sana ndugu yangu.
Usijali. Na mimi nashukuru kwa sababu tulikuwa bega kwa bega na familia yako, kaka yako, mdogo wako, na wewe pia ulionyesha ushirikiano wa hali ya juu, na ndio maana tumefanikisha. Mimi nikupongeze kwa kuwa na afya njema na uhai na tabasamu zito, na tuendelee hivyo hivyo, na nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe ili utimize yale ambayo unayapenda.
Asante sana. Asante sana. Asante.
Nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Uwe na amani.
Asante sana.
Kunywa kama haitoshi nikuongeze.
Inatosha nashukuru.
Leo siku yako bwana.
Ninachokitafuta sikipati, au sinaga bahati, thamani yangu inashuka kila wakati.
Kupambana na pambana, kutafuta na tafuta, lakini bado sina bahati. Bahati yangu.
Lompenda ameniacha, nimempa moyo akaficha. Bahati ya hatia
Unampa moyo akauchukua akaupeleka kwa mwingine, na mwingine akauchukua akaupeleka kwa mwingine. Bahati yangu. Yani da da, watu wanakesha ba ba, sababu ya mapenzi, mapenzi. Unajikuta unakosa usingizi, kichwa kinafeli, fanya maamuzi. Ah, oh. Bahati,
nimepoteza mimi oh, oh.
bahati,
Najikuta sina tena, eh.
bahati,
Sina, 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 sina,
bahati.
sina, oh, sina, eh.